Kwa kweli niseme kwamba nina moyo wa shukrani nyingi sana kwa madiwani wote, madiwani wa kata na waheshimiwa madiwani wa viti maalum wote. Kwa kweli tumekuwa tukishirikiana vizuri, na mimi niko pamoja na nyinyi. Tuendelee kukiunga mkono chama chetu, rais wetu, kwa sababu hizi ajira tumepewa na wananchi wa Ludewa. Wananchi wa Ludewa wana imani na sisi, wanatutegemea katika kutatua changamoto zao za kila siku. Kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninachoweza kusema, nimesikitika sana kukosa huo mkutano, ni kwa sababu tu tuko kwenye bunge la bajeti, tunagombania keki ya nchi. Ila niwahakikishie kwamba na taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji kwamba amewaalika huku Dodoma, na mimi kwa kweli nitakuwa pamoja nanyi wakati wote ili tuweze kuwasilisha changamoto za Ludewa. Awamu hii Mheshimiwa Rais Mama Samia ameleta fedha nyingi sana Ludewa, nyingi sana. Tukianza kule Mavanga tumepata bilioni 2 za mradi wa maji, Mawengi bilioni 1.5, Mawengi bilioni 2. Mradi ulikuwa unasuasua, nimeongea na Mheshimiwa Waziri na ameahidi atakuja, kwa hiyo kasi imeongezeka. Kata ya Milo kulikuwa na changamoto ya umeme, lakini mkandarasi yuko kazini hivi ninavyozungumza ili apeleke umeme kwa ajili ya huduma ya maji. Pale pia tumepokea zaidi ya bilioni 1. Luvuyo bilioni 1.5, Mandope nako tumepata karibia milioni 700. Kulikuwa na changamoto, lakini na imani wataalamu watatatua. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama mwenye upendo, mwenye huruma, na hivi karibuni nimeshangaa sana, aliona tu taarifa ya mtoto anaumwa kutoka Mavanga mtandaoni, lakini aliweza kutoa maelekezo. Mtoto yule alipelekwa Muhimbili, ametibiwa. Ndio waone Mama Samia jinsi gani alivyokuwa na upendo, na Ludewa ameifuatilia sana. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nisiwe na maneno mengi nisiwacheleweshe kikao, ila na mimi niwaahidi wanaludewa kwamba nitaendelea kuwatumikia, nitaendelea kuwa sauti yao bungeni, kusemea changamoto zote za maji. Na hivi karibuni tulikaa kikao na katibu mkuu tukaweza kupata visima 5 vya maji. Kwa hiyo mimi niko pamoja na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaendelea kushirikiana na nina imani kubwa na mkurugenzi wetu naye mchapakazi sana na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Wesi Mgimwa. Kwa hiyo nawashukuru sana, mimi niko pamoja na nyinyi na wote waliopo na viongozi wa dini na wananchi wote wa Ludewa. Asante.